80% ya wanawake wa kizazi chetu hawawezi kudumu katika ndoa kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Na ukifanya utafiti utagundua kwamba wanawake wa kizazi chetu 80% hawadumu kwa sababu ya sababu hizi ambazo nitazitaja, na chanzo cha kuvunjika kwa ndoa nyingi huwa ni wanawake kwa karne ya sasa hivi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu tano ambazo zinafanya wanawake waweze kuvunja ndoa kwa haraka sana basi ukilinganisha na wanawake wa zamani. Sababu ya kwanza ni kushindwa kutofautisha kati ya tabia za kuwa kwenye mahusiano na tabia za kuwa kwenye ndoa. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limefanya ndoa nyingi kuweza kuvunjika kutokana na hii sababu ya wanawake. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuiga tabia ambazo zinafanywa na wanawake ambao ni malaya ilhali wapo katika ndoa, kwa sababu kuna wanawake ambao wapo katika ndoa lakini wanaendesha wanaume. Sasa unakuta mwanamke au mabinti wengi kwa asilimia wa kizazi chetu 80% wanaiga tabia ambazo mwanamke fulani ameolewa, lakini unakuta yeye ndiye amemuoa mwanaume. Sasa wao wanaiga hizo tabia, hali ambayo inafanya ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kuwa na tamaa ya mali za wanaume ama pesa za wanaume. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne, kutojiheshimu, mwili wake kuwa ni mwili wa mumewe. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Unakuta mwanamke anavaa nguo fulani ambazo yani sio za heshima, hajui kwamba ule mwili ni wa wanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu, hii inafanya kuweza kusumbuliwa na wanaume wengi. Kwa hiyo inafanya iwe sababu mojawapo ya ndoa kuweza kuvunjika. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya wanawake kuiga tabia za utandawazi ambao hauendani na tamaduni za Kiafrika. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Kama unahitaji kupata ushauri ama kupata video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.